Wapendwa, katika jina la Yesu tena na wasalimu. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa kuwa amekuwa pamoja na kila mmoja tangu asubuhi tulipoamka mpaka tena tumefika usiku wa leo tukiwa wenye afya, tukiwa wazima. Kwa hivyo tunastahili kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote ambayo ametutendea. Kwa hivyo watu wa Mungu, pia usiku wa leo ninataka niwakaribishe kwenye sehemu ya pili ama part 2 juu ya kanisa. Ukiangalia part 1 ilikuwa inazungumzia the church, the gate to heaven, kanisa lango la kuingia mbinguni. Kwa hivyo part 2 leo ninataka tuangazie ni jinsi gani kanisa linastahili liwe. How does the church should look like? Kanisa inastahili ionekane vipi ili kwamba ijulikane kwamba hii ndiyo kanisa ya Mungu. Kwa hivyo mpendwa, ili tuanze fundisho hili, ningependa tupate kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru. Asante kwa nafasi ambayo tena umetupa usiku wa leo tunapojifundisha kuhusu kanisa ambalo ni lango la kuingia mbinguni. Tunaomba kwamba tusaidie tuelewe na tutende kadri na mapenzi yako. Anza pamoja nasi mpaka mwisho, nasaidia msikilizaji ambaye ananitazama na yule ambaye ananisikiliza, wote ninawakabidhi mikononi mwako. Anza pamoja nasi mpaka mwisho, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Kwa hivyo siku ya leo mpendwa, ninataka niingie kwenye mafundisho, kwenye maandiko, ili kwamba kutafakari na kusoma ni jinsi gani kanisa inastahili iwe. How does the church should look like? How should the church look like? Kanisa linastahili lionekane haje? Ukiingia kwenye kitabu kinaitwa Waefeso, Ephesians chapter number 5, Waefeso chapter number 5, tukisoma verse number 26 na 27, hapo ndipo tutapata jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu anahitaji kanisa liwe. Maana Yesu mwenyewe anahitaji kanisa liwe jinsi fulani, ili kwamba akija apate kulinyakua, ili kwamba lipate kuingia katika ule uzima ambaye alienda kuandaa. Kitabu cha Waefeso ni 5 aya 26 27, Biblia inasema maneno haya. Kitabu cha Waefeso 5:26 inasema hivi: He died to make the church holy. Christ used the telling of good news to make the church clean by washing it with water. Christ died so that he could give the church himself like a bride full of glory, beauty. He died so that the church could be pure, without fault, with no evil or sin or any other thing wrong in the church. Watu wa Mungu, sikiliza jinsi ambavyo Biblia inasema kwamba kanisa ambalo lilijengwa na Yesu linastahili liwe safi, liwe takatifu, lisilo na mawaa, lisilo na kunyanzi. Yaani Yesu alikufa ili kanisa lipate kuwa holy. Biblia inasema kwamba he died to make the church holy. Yesu alikufa ili kanisa liwe takatifu. Kwa hivyo kanisa, kulingana na mujibu wa Biblia, kulingana na matamanio ya Yesu, kwa sababu ya kufa kwake, hili kanisa linastahili liwe takatifu. Kwa hivyo kanisa la Mungu ambalo Yesu alipata kufia linastahili liwe takatifu, linastahili liwe lisiwe na mawaa, linastahili lisiwe na kunyanzi, linastahili liwe kanisa ambalo ni kamilifu, lipate kuwa kamilifu.
Christ died so that he could give the church to himself like a bride. Yesu alifia kanisa ili apate kujipatia kanisa. Mtu wa Mungu, sikia maneno haya kwamba Jesus died because of the church so that the church will be cleansed, will be pure and will be holy. Kwa hivyo mtu wa Mungu, kanisa linastahili liwe takatifu, kanisa linastahili liwe kamilifu, kanisa linastahili liwe safi, na ili iwe safi linahitaji kusafishwa, na kile ambacho kinasafisha kanisa ni hiki kitabu kinaitwa Yohana 15, Yohana 15 aya yake ya 3. John chapter 15 verse number 3. Ni kipi kinaosha kanisa ili kanisa lipate kuwa safi, lipate kuwa takatifu? Ni kipi hiki ambacho kinaosha kanisa ili kanisa liwe safi, liwe takatifu? John chapter 15 verse number 3 inasema maneno haya: you are already clean because of the teaching I have told you. Watu wa Mungu sikia, the church will be only clean, the church will be only cleansed, the church will be only holy if only it accepted the teachings of Christ. Watu wa Mungu, kanisa haliwezi likawa takatifu kama haliwezi likakubali neno la Mwenyezi Mungu, neno ambalo ni Biblia. Wakati kanisa limekubali neno, limetii neno, linapata kuitwa kanisa takatifu. Kanisa takatifu ni kanisa ambalo linafuata mafundisho ya Yesu Kristo. The Holy Church, it is the church that keeps and abides with the teaching of Jesus Christ, not the teachings of the prophets, not the teachings of the preachers, not the teachings of bishops, but the teachings of Jesus Christ that is found in his word. Kwa hivyo mtu wa Mungu, wakati ambapo unasoma neno, wakati ambapo unalikubali neno, unakuwa kanisa takatifu lisilokuwa na mawaa, lisilokuwa na kunyanzi, maana Yesu alikufa ili alisafishe kanisa liwe takatifu. Sasa ili mtu awe mtakatifu atafanya nini? Ukisoma kitabu kinaitwa Ufunuo, inaitwa Revelation, Revelation chapter 14 number 12. Kitabu inaitwa Ufunuo 14 aya yake ya 12. How can the church become righteous? How can the church become holy? Kitabu kinaitwa Revelation 14 verse 12 inasema maneno haya. Inasema hivi, verse 12 inasema hivi. Inasema kwamba this means that God's holy people must be patient. They must obey God's commands and keep their faith in Jesus. Watu wa Mungu, Biblia inasema kwamba here are the patience of the saints who keep the commandments of God and have the faith of Jesus Christ. Kwa hivyo kanisa haliwezi likaitwa takatifu kama kanisa lile halitatii maagizo na amri za Mungu na kukua na imani ya Yesu. Kwa hivyo imani, mpendo, unahitajika, si imani ya babu yako, si imani ya mchungaji wako, si imani ya bishop wako, but the faith that you are required to have, it is the faith of Jesus Christ, because Jesus Christ is the founder and the finisher of our faith. Kwa hivyo mtu wa Mungu, ili uwe kanisa la Mungu, lazima uwe na amri za Mungu, lazima uwe na imani ya Yesu. Na imani, mpendwa, tuliposoma kitabu cha Warumi 10 aya yake ya 17, kitabu cha Warumi aya yake ya 17, maana Biblia imesema kwamba here are the patience of the saints, those who keep the commandments of God and have the faith of Jesus Christ. Kwa hivyo mpendwa, ukiwa umetii amri za Mungu na ukawa na imani ya Yesu, unaitwa saint ama a righteous man ama a holy people. Wakati umetii Amri za Mungu na imani ya Yesu. Sasa imani ya Yesu utaitoa wapi? Where can we found the faith of Jesus Christ? The book of Romans chapter number 10 verse number 17. Kitabu cha Warumi 10 aya yake ya 17 inasema maneno haya. Inasema hivi: so faith comes from hearing the good news or the good news, and the people hear the good news when a person tells them about Christ. Watu wa Mungu, sikiliza jinsi ambavyo Biblia inasema kwamba now then faith comes by hearing and hearing the word of God. The word of God or the word of Christ is a good news. The moment you hear good news from Jesus Christ, then you attain faith, and that faith belongs to Jesus Christ. Kwa hivyo if you want to become holy, you must have the faith of Jesus. You must abide and obey God's commands. Because if you don't obey, then you cannot be able to demonstrate, to explain that indeed you are in Jesus Christ. Kwa hivyo kama kanisa ambalo Mwenyezi Mungu alitoa Yesu akafa kwa sababu ya hilo kanisa linatarajiwa na Yesu Kristo kwamba liwe takatifu, linatarajiwa liwe kanisa ambalo ni safi, linatarajiwe liwe kanisa ambalo lisilo na mawaa wala kunyazi, kwa sababu kanisa hili Yesu alijitoa akafa ili akalinunua kupitia kwa damu yake. Kwa hivyo kanisa la Mungu ni kanisa ambalo linatarajiwa liwe safi, linatarajiwa liwe takatifu kwa kutii na kufuata amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu. Kwa hivyo hilo ndio kanisa ambalo Yesu anahitaji katika dunia hii ambayo tunakaa. Ndio nikakwambia mtu wa Mungu, kuna uwezekano wewe ni kanisa ndio, lakini si kanisa la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu haumtii Mungu kwa kushika amri zake, haumtii Mungu kwa kukuwa na imani yake. Kwa hivyo ili utofautishe wewe mwenyewe kutokana na kanisa la watu na kanisa la Mungu, lazima uwe na amri za Mungu na uwe na imani ya Yesu, na hayo yote unayapata kwa kusoma neno. Maana tumepata kwamba kwenye kitabu cha Warumi 10:17 inasema, now then faith comes by hearing and hearing comes by the word of God. The moment you listen from the word of God, you study the word of God diligently, then you can be able now to have faith, and that faith belongs to Jesus Christ. And the moment you have that faith, indeed you belong to the church of Jesus Christ. Sehemu nyingine, kuna uwezekano sasa kanisa ambalo ni mkusanyiko wa watu, wapatikane watu ambao hawashiki amri za Mungu na kukuwa na imani ya Yesu. Ndiyo. Kwa nini? Kanisa la Mungu limefananishwa shamba. Wakati mtu anaenda kwenye shamba akihitaji kupanda mimea, huwa analima shamba kweli kweli, anatoa magugu, anayachoma, kisha anaweka lile shamba mbolea, akitarajia kwamba shamba lile mwisho wa siku lipate kuzaa mavuno. Yeye mkulima wakati anapanda hapandi magugu, hatarajii magugu, hataki kuvuna magugu, bali anatarajia kuvuna mumea ule ambao ameupanda kwenye shamba lile. Sasa tatizo inapatikana wakati ule mmea ambaye alikuwa anatarajia umemea, pia unapata magugu yamemea. Sasa yule mkulima kwa kuhitaji kwake, kwa mtazamo wake, huwa angependa kung'oa magugu, lakini wakati ataenda kung'oa magugu, Magugu yale yatang'oka pamoja na ile mbegu ambaye ameipanda, anatarajia ikue ili kwamba apate kuvuna. Yesu kwa sababu ni mwalimu mkuu, na anasema kwenye kitabu cha Mathayo 13:34 kwamba Yesu alifundisha makutano kwa kutumia mifano, na pasipo mifano hakufundisha kitu. Ndio maana akaandika kwenye kitabu cha Mathayo 13 tukianzia 26 akifundisha kuhusu mkulima mmoja aliyeenda kwenye shamba akapanda mbegu. Wakati alipanda mbegu, baada ya siku chache magugu pia yakaonekana pale. Wakati yale magugu yalionekana, wale ambao ni watumwa wake walifikiria, wakakusudia kwa mtazamo wao, si mtazamo wa mwenye shamba, si mtazamo wa yule ambaye ni tajiri, bali ni mtazamo wa wale watu ambao wanaitwa wafanyakazi. Wafanyakazi walipoona shamba imemea magugu pamoja na ile ngano, walijihisi vibaya, walijihisi kwamba wangependa waende wang'oe yale magugu ili ngano ibaki peke yake. Ninataka usikie jinsi ambavyo yule tajiri, yule mfalme atawaambia kuhusu masuala na ung'oaji. Tusome kitabu cha Mathayo 13 tuanzie aya ya 26 kuhusu mfano wa kupanda mbegu. Biblia inasema hivi, watu wa Mungu, inasema hivi, the servant, nianzie 26 ili tupate kuelewa kile ambacho inazungumzia. Later the wheat grew and the heads of grain grew on the wheat plants, but at the same time the weeds also grew. Watu wa Mungu sikia, ngano ikamea na magugu yakamea. Kwa hivyo mkulima alipanda ngano akitarajia ngano peke yake imee, lakini harakati ya ngano kumea, magugu pia yakamea. Tuendelee kusoma 27. Then the man's servants came to him and said, "You planted good seeds in your field. Where did the weeds come from?" Watu wa Mungu sikiliza. The servants came. The servant came, not the king. It's only the servants who came. Watu wa Mungu, wafanyakazi wa yule mwenye shamba wamekuja kulalamika. Swali ambalo ninakuuliza, kati ya mwenye shamba na hao ambao wanaitwa watumishi, ni nani alistahili alalamike? Watu wa Mungu, listen to me carefully. Between the servants of the man and the man himself, who is the boss, who was supposed to complain about the weeds growing in the garden? Watu wa Mungu, angalia maneno ambayo watu huwa wanaingilia mahali ambapo hawastahili kuingilia. Tuendelee kusoma 28, nasema, then the man answered, "An enemy planted wheat." The servant asked, "Do you want us to go pull the weeds?" Watu wa Mungu, angalia, wale watumishi wameuliza yule bosi wao, ni nani aliyepanda magugu? Huyu tajiri akawaambia ni adui aliyepanda magugu. Wafanyakazi wakamuuliza, je, twende tung'oe magugu? Tusikie majibu yake. 29 nasema, the man answered no. The man answered no, because when you pull up the weeds, you might also pull up the wheat. Watu wa Mungu sikia, tajiri alipoulizwa na watumwa wale, je, twende tung'oe magugu? Ye tajiri akasema hapana, muking'oa magugu mutang'oa na ngano. Watu wa Mungu, angalia hili fundisho jinsi ambavyo ni safi sana. Huyu tajiri anasimamia Yesu. Hawa wafanyakazi wanasimamia wahubiri ama wachungaji ama bishops ama manabii. Shamba linasimamia Watu wa Mungu ama kanisa la Mungu. Sasa ninastahili tuangalie katika Biblia itueleze maneno hayo, lakini kabla hatujafika hapo, wacha tuulize, wakati hawa ambao wanaitwa ni watumishi kama wahubiri, kama manabii, kama mabishop walipouliza, je, tung'oe magugu, tutoe watu hao ambao hawatendi mapenzi ya Mungu kanisani, tuwatupe, tuwafukuze? Tusikie vile Biblia inajibu. Biblia inasema hivi, aya yake ya 29. The man answered, "No, because when you pull up the weeds, you might also pull up the wheat. Let the weeds and the wheat grow together until the harvest time. At the harvest time, I will tell the workers this: first gather the weeds and tie them together to be burned. Then gather the wheat and bring it to my barn." Watu wa Mungu, sikiliza maneno ya Mungu. Mungu anasema haya hivi kwamba hao watumishi, huenda hao watumishi ni wewe na mimi, mtu wa Mungu, wahubiri ama Wakristo wenzetu, wakati wanaangalia ndani ya kanisa, kuna dosari wanaona, kuna magugu wanaona, kuna watu ambao wanaona ambao hawastahili kuwa kanisani kwa sababu ya matendo yao mbaya, kwa sababu ya uongozi wao mbaya. Lakini ukirudi kwenye Biblia, Yesu anasema hivi, kwenye kanisa lazima tuwe na ngano, watu ambao wana imani ya Yesu, watu ambao wanashika amri za Mungu. Na kwenye kanisa lazima tuwe na magugu, watu ambao hawatii Mungu, watu ambao wana imani ya Yesu. Wako kanisani kwa sababu ya wingi, wako kanisani kwa sababu ya desturi, wako kanisani kwa sababu siku hiyo wanadai hawafanyi kazi yoyote, kwa sababu wamesaliwa kanisani, kwa sababu viongozi wao wako kanisani. Sasa Biblia inasema kwamba hawa hawastahili kung'olewa. Biblia inasema kwamba waache wakae mpaka siku ya mavuno. Wakati siku ya mavuno itafika, Yesu ataambia watumishi wake kwamba kusanyeni magugu, yafunge matita matita, yaweke motoni, halafu kusanyeni ngano pamoja, muiweke ghalani. Sasa tuulize Biblia, ni kweli hiyo ndiyo tafsiri yake? Tusome aya ya 35, inasema maneno haya. Aya ya 35 inasema maneno haya. Biblia inasema hivi, inasema, "This is the same as what the prophet said. I will speak things using stories. I will tell things that have been secret since the world was made." Kumbe mfano huu ni siri ya Mungu. Mungu anafunua siri zake hakitumia mifano, hakitumia sitori fulani, hakitumia maelezo fulani ili mtu aelewe. Sasa sikiliza jinsi anaeleza kuhusu mbegu, adui, mkulima pamoja na watumishi. Maana yake ni nini? Aya ya 36 kitabu cha Mathayo 13, Matthew chapter 13 verse 36. It is where the explanation about the story of the weed and the wheat. Biblia inasema hivi: Then Jesus left the people and went into the house. His followers came to him and said, "Explain to us the meaning of the story about the weeds in the field." Jesus answered, "The person that planted the good seed in the field is the Son of Man." Watu wa Mungu, sikiliza, yule ambaye anapanda mbegu njema, yule ambaye anapanda ngano anaitwa Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye anapanda mbegu njema, ndiye anafundisha mafundisho ya kweli, ndiye anafundisha ukweli, ndiye anaelimisha watu, ndiye anataka watu wao watakatifu. Huyo ni Yesu, anapanda mbegu njema. Mfano ule wa mkulima aliyepanda mbegu ni Yesu, yeye ndiyo aliyepanda mbegu njema. Tuendelee Tusikie Biblia inasemaje. Aya ya 36, hapo ndipo tuko, mtu wa Mungu. Inasema hivi, aya ya 37. Jesus answered them, "The person that planted good seed in the field is the Son of Man. The field is the world. The good seed are the all of God's children in the kingdom." Watu wa Mungu, sikia maneno haya kwamba shamba ni ulimwengu mzima, shamba ni ulimwengu mzima, ama kanisa la Mungu dunia mzima. Watu wa Mungu sikia, shamba ni ulimwengu mzima na mbegu njema ni watoto wa Mungu, watoto wa Mungu. Watu wa Mungu sikia, ili uwe mtoto wa Mungu, ukisoma John chapter 1 verse 12 inasema, "Those who received God, he gave them power to become his children." Wale wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuitwa wanawake. Kumbe ili uwe mwana wa Mungu ni wakati unampokea Yesu kwa kutii neno. Kwa hivyo ukitii neno unakuwa mwana wa Mungu. Hiyo ni kitabu gani? Tumesoma John chapter 1 verse 12. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kwa hivyo mtoto wa Mungu ni mbegu njema, mbegu safi, ile ambayo inazaa matunda mazuri. Tuendelee, aya ya 37 inasema, "The good seed are all of God's children in the kingdom. The weeds are those people that belongs to the evil one, the devil." Watu wa Mungu sikia, magugu ni watu ambao wanamtumikia shetani, the devil. Watu wa Mungu sikia maneno haya. Nikuulize swali, wewe ni mbegu njema ama ni magugu? Kama wewe ni mbegu njema, ni watoto ambao wanamtii Mwenyezi Mungu, wamepokea neno, walikubali neno, wakaishi katika neno. Hao ndio wanaitwa watoto wa Mungu, kanisa la Mungu alilokufia ili lipate kuokoka. Mbegu mbaya ama mbegu ambayo inaitwa magugu ni watoto wa shetani. Nirudie huyo mstari, tunasoma verse number 38. The weeds are those people that belong to the evil one, the devil. Watu wa Mungu sikia, watu ambao ni magugu wanaitwa watoto wa shetani kwa sababu wamekataa kumtii Mungu, na nikakwambia wakati umtii Mungu unaitwa mtoto wa shetani. Kwa hivyo Biblia inatufundisha kama unataka uwe mtoto wa Mungu, haijalishi umekuwa wapi siku hizo za nyuma, haijalishi umekuwa kanisa lipi, lakini ili utofautishe kanisa la Mungu na kanisa la shetani, lazima ukubali neno la Mungu, lazima umupokee Mungu kwa kutii neno lake. Wakati umempokea Mungu, wewe ni mbegu njema. Wakati hujampokea Mungu, wewe ni magugu na ni watoto ama watu wa shetani. Adui yeye ni nani? 29 inasema hivi, 39 samani, inasema hivi, "And the enemy that planted the bad seed is the devil." Watu wa Mungu sikia, an enemy, adui aliyepanda magugu ni shetani. Kumbe shetani ndiye anafundisha watu wanakuwa na ukabila. Shetani ndiye anafundisha watu wanakuwa wezi. Shetani ndiye anafundisha watu wanajitenga kutoka kanisani. Shetani ndiye anafundisha watu wanakuwa na chuki, wanakuwa na kiburi, wanakuwa na wivu, wanakuwa wasinifu. Hiyo ni kazi ya shetani, si kazi ya Mungu. Shetani ndiye anapanda mbegu mbaya, yeye ndiyo anapanda magugu, lakini Yesu Kristo anapanda mbegu njema. 30 40 inamaliza ikisemaje? Inasema hivi, the harvest, hiyo ni 39 mwisho, inasema hivi, "The harvest time is the end of the world and the workers that gather are God's angels." Watu wa Mungu, sikia maneno hapa. Biblia inasema kwamba siku ya mavuno ni siku ambayo Yesu anarejesha ufalme wake.
Ni siku ya hukumu mpendwa, ni siku ya kufunga historia ya duniani. Hiyo ndio wakati ambapo wale watu waliokuwa kanisani walikuwa wachuki, walikuwa wa kiburi, walikuwa wawifu, walikuwa wa hasira, walikuwa wa matukano, walikuwa wa kiburi, walikuwa wa tabia mbovu. Hiyo ndio siku ambayo watawekwa pamoja kisha wahukumiwe katika kuingia moto. Kwa hivyo Biblia inasema, na wale ambao watawakusanya wafunge magugu pamoja na wafunge ngano pamoja, wanaitwa malaika wa Mungu. Malaika wa Mungu ndio watakaofanya kazi ya kutenganisha magugu na ngano. Wewe mchungaji una uwezo wa kutenganisha watu wa Mungu na watu wa shetani. Wewe kazi yako ni kuhubiri ukweli, ukweli utenganishe watu. Wewe hauna uwezo, hauna mamlaka ya kuambia watu kwamba wamepotea, hauna huo uwezo. Wewe kazi yako mhubiri, wewe kazi yako mwinjilisti, wewe kazi yako mzee wa kanisa, kazi yako nabii, kazi yako bishop, unastahili kufundisha ukweli, na ukweli ni neno la Mungu, ili watu wa Mungu wajichagulie kukua ngano ama kukua magugu. Kwa hivyo mpendo, jioni ya leo Biblia imetufundisha kwamba tunastahili tuwe ngano, tusiwe magugu. Maana siku ya mwisho wakati Yesu akija atatutenganisha. Biblia inasema kwamba verse 39 mwisho mwisho inasema, and the workers that gather are God's angels. Wale ambao watakusanya magugu si wewe mpendwa, hiyo ni kazi ya malaika. Hiyo Mwenyezi Mungu hajakupa hiyo kazi, hiyo kazi ni ya malaika. Wale ambao watawakusanya wateule wa Mungu, watoto wa Mungu, kanisa takatifu, ni malaika wa Mungu. Hiyo si kazi yako. Sasa Biblia ikamaliza 40 ikisema hivi, the weeds are pulled up and burned in the fire. Watu wa Mungu sikia, Biblia inasema kwamba magugu yatawekwa pamoja kisha yakapate kutiwa kwenye moto. Watu wa Mungu, wale ambao watii neno la Mungu, wale ambao wahifadhi neno, wale ambao wafanyi kazi yao ambayo Mwenyezi Mungu amewaitia, wataingia kwenye moto. Kuna wahubiri ambao wameanza kujiona wao wamefika, wameanza kujiona wao wamekamilika, wameanza kutimua watu kanisani, wameanza kutimua watu wakisema wale watu wamepotea, wakisema wale watu wamepotea. Wamechukua nafasi ya Mwenyezi Mungu, wamechukua nafasi ya malaika, wakati Mwenyezi Mungu ametuambia kazi yetu ni kwenda na kuhubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Marko chapter 16 verse number 15 na number 16. Mpendo, hujapatiwa kazi ya kusema kwamba wale wamepotea. Hujapatiwa kazi ya kusema fulani fulani umekufa. Wewe si hakimu, haujui mwisho wa mtu. Yule ambaye anajua hatima ya kila mmoja, the only one who knows our destiny, anaitwa the creator, and the creator's name is God. It's only God who can be able to pronounce or to declare that you are lost. But a creature like you, a creature like me, cannot be able to predict the destiny of any person in this world. Kwa hivyo mtu wa Mungu, kazi yangu na kazi yako is to preach the truth. By preaching the truth, the truth will set people free if only they obey and they listen for it diligently. Kitabu cha Marko chapter 16 verse number 15 inasema hivi. Jesus said to the followers, go everywhere in the world, tell good news to every person. Any person that believes and is baptized will be saved, but the person that does not believe will be charged guilty. Watu wa Mungu, sikia maneno haya. Ninapenda Biblia sana, maana inaweka mambo yote wazi. Inasema kwamba Yesu amesema tuende ulimwenguni kote tukahubiri Injili, tukahubiri habari njema kwa kila mtu, kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa atapata kuokoka, asiamini atapata kuhukumiwa kuwa ni mwenye dhambi. Kwa hivyo si wewe unahukumu, si mimi ninahukumu, bali kazi yetu ni kuhubiri. Wakati tumehubiri, kuna yule ambaye anaitwa hakimu, anaitwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo my brothers and my sisters, do not take advantage of God. Do not exercise judgment that you have not been given by our God. Our God has explained clearly that our function as preachers, as prophets, as bishops, as evangelists is to preach the good news, is only to preach the truth. Once you preach the truth, it is the responsibility of the listener to make a choice of believing or not believing. Kwa hivyo mtu wa Mungu, ninakuomba kwamba Mungu akusaidie, Mungu akufungulie njia ili ufungue moyo, ufungue mawazo yako, uanze kukubali neno hili, neno likuoshe, uwe safi, uwe mtakatifu, maana Yesu hivi karibuni anakuja, na anakuja kuchukua kanisa takatifu, kanisa ambalo halina magua, kanisa ambalo halina kunyanzi, kanisa ambalo limekwisha kuwa safi kupitia kwa neno la Mungu, neno ambalo ni kweli, neno ambalo ni uzima, neno ambalo ni njia, ukilifuata lina uwezo wa kukuangazia. May God bless you abundantly as you continue to listen and follow this channel by receiving the truth of God through His word. May God bless you abundantly and have a nice time. Mungu akubariki, akutende mema katika jina la Yesu Kristo. Amen. Wacha tuombe. Our kind and loving God in heaven, we thank you so much, our God. Thank you for this privilege to learn that you want all of us to be holy. And by becoming holy, then we will receive the kingdom that you want to prepare for us. Thank you for nourishing us. Thank you for revealing your words to us. Now we have known, help us to obey, for I pray in Jesus' name. Amen. Amen. And peace be unto you and life.